Naibu Katibu Mkuu Profesa James Mdoe amewataka walimu wanaofundisha madarasa ya awali kuhakikisha wanawalinda watoto dhidi ya aina mbalimbali za ukatili. Profesa Mdoe ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa walimu wa madarasa ya awali katika mkoa wa Dodoma ambayo yamelenga kuwapa ujuzi wa kuwafundisha madarasa hayo. Amesema walimu hao wanapaswa wawe marafiki na watoto hao ili wawe wazazi kwao na waweze kuwaeleza madhira wanayokumbana nayo hasa ya ukatili.
Watoto kwa sasa hivi kwa sensa iliyopita hii iliyofanyika mwaka 2022 kuna watoto karibu milioni 16 ambao wako kwenye hiyo ngazi ya kuhitaji kupata hiyo elimu. Ni wengi mno. 16 milioni kati ya bilioni 61 hivi. Ni wengi mno. Kwa maana hiyo, hii ni rasilimali muhimu sana kwa ujenzi wa taifa letu huko tuendako. Tumeona kwenye baadhi ya shule huko tunawabebesha watoto mzigo mkubwa kuliko umri wao. Na ukuta mtoto wa chekechea amebeba begi la madaftari 10 au 15 mpaka mtoto anapata kibiongo. Hapa anajazwa sasa, ile ni kwenye domain ipi ile? Cognitive. Namsomesha vitu wa hesabu mpaka za darasa la 7. Walimu walioandaliwa vizuri, vinara wa elimu ya awali, naamini hawatafanya hivyo. Mtaala wetu uko vizuri sana. Fuateni mtaala kama ulivyo. Tusiwabebeshe watoto mizigo isiyowahusu, mizigo wasioweza kuibeba. Tukifanya hivyo ndio tunaharibu ile hadithi tangu mwanzo, yani tunaibadili kwenda ndivyo sivyo. Tunataka tuibadili kwenye mwelekeo sahihi ili watoto tuandae vema na wawe na ari ya kuanza masomo darasa la kwanza na kuendelea. Kwa hilo naamini halipo, halitaendelea hilo la kuwabebesha watoto mizigo na kuwawekea material mengi kiasi ambacho wala hakiko kwenye mtaala. Mtaala uko wazi vitu gani wasome na wavisomeje. Wanatakiwa waenjoy, wafurahie. Lakini nyinyi pia kama walimu mna jukumu la kuwalinda watoto. Nyie mnafahamu changamoto ambazo ziko huko mtaani, zinawatokea huko kwenye mashule, masuala ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wetu unaofanywa majumbani kwao kwa kuanzia, inatokea njiani huko wakienda shule, inatokea shuleni, wafanyakazi wa shule, madereva wa magari ya shule, hata walimu. Hiyo inatokea. Ndio kule kuharibu hawa watoto. Sasa nyinyi mna hilo jukumu la kuwalinda watoto hawa. Mkiwa marafiki wa hawa watoto, wanakuwa wawazi kwenu. Wanaweza kuwaeleza akipata changamoto, kwa sababu changamoto kama nilivyosema zingine zinatokea nyumbani, lakini hana mtoto anakuwa hana mtu wa kumweleza, kwa sababu hana anayemtrust, hana anayemwamini, amweleze nani? Kwa unakuta mtoto anaumia tu, huyu unampoteza.
Lakini nyinyi walimu mlioandaliwa vizuri, mna hilo jukumu la kuwa na urafiki na watoto, wa kuweza kuongea nao na kuweza kuwasikiliza na kuwasaidia. Ni jukumu lenu.
Gladness Kowero, SQF TV.